Kuna walimu ambao wanaweza kafanya rotation yoyote. Mfano nilikuwa namzungumzia Sead Ramovic kabla hatujaenda break ya Tanlink. Sead Ramovic alivyofika tu akasema, yani kama tutakuwa tunacheza kwenye huu uwanja sijui kama kuna mpinzani atakuja guse mpira ule wa KMC. Kila siku alikuwa anasisitiza speed, speed, speed kwa sababu timu ilikuwa inakimbia. Young Africans, huyu Pedro Gonçalves mnayetaka kumlaumu, mnamtwika tu zigo la lawama, wala sio sababu. Ndio maana huyu alipokuwa akishinda akiwa na timu yote hamkuwahi kulaumu, mlimuita mpaka sayansi ya mpira nyewe wenyewe. Leo hii mnakuja mnaanza kusema ni mwalimu. Mimi ambacho nakifahamu kuhusu Pedro Gonçalves, amepata changamoto kidogo baada ya kuondokewa na mwalimu Filipe Pedro, lakini kuhusu yeye personality yake na uwezo wa kufundisha, uje ujajiwe na mtu ambaye yupo zake Kiwalani amekaa tu kwa sababu amejisikia kwenda kumlaumu mwalimu, that is not fair at all, kwa sababu huyu mwalimu amesha deliver. Huendi Sporting CP kwa dua. Huyu alikuwa anafundisha Sporting CP, amefundisha timu ya taifa ya Angola za vijana mpaka timu za wakubwa kote huko, hakuwa muomba Mungu. Leo hii yani huyu ase ningemtaja mchezaji lakini huwezi ukasema fanya rotation.
tu kwa sababu ya
Okay, tuseme basi mwalimu alikuwa afanye rotation, rotation imekuja yenyewe kwa sababu ya injury. Mwanengo si huyo, Buba si huyo. Yani,
Kuhusu
Mimi hapo.